Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na mwendelezo wa maswali na majibu kutoka kwa mashabiki, alafu Esma anakuwa anatoa majibu kwao. Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mambo ni mengi sana ambayo mashabiki wanataka kufahamu kutoka kwa huyo mwanadada.
Kweli.
Huyu hapa anasema kwamba hivi wewe Esma ni kabila gani? Esma akaja akasema kwamba Mruguru ndugu yangu mama. Kuna huyu hapa anasema kwamba bado upo kwenye ndoa yako? Akasema sipo tena, niko single.
Manake ameachika. Anajibu.
Esma anatuchanganya.
Unajua leo kajibu sana. Unaona huyo watatu.
Hii karibia tatu hii. Yote anakataa.
Kajibu wote anasema sipo kwenye ndoa, sipo kwenye ndoa. Kwa manake huenda
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond atamrudia Zari, I miss them together haki. Akasema kwamba soon utawaona na watoto wao.
Kwamba
Kuna nini hapa ndugu yangu?
Kwamba swali limesema kwamba Diamond
Diamond atamrudia Zari, I miss them together haki.
Kwa manake anaulizwa je, watarudiana?
Watarudiana?
Alafu dada mtu anajibu kwamba soon tena na watoto wao.
utawaona Wakiwa na watoto wao.
Kwa maana yake anza wakarudiana?
Da.
Au ndo Jamani, yes.
Da. Huwezi kujua. Na wakirudiana Aristotle ameshafukuzwa.
Aristotle hivi ongea.
Aristotle sasa yule kilomita zimesoma.
Yani hawezi, sio kilomita zimesoma yule hawezi bana. Yule atakabaki kama baby mama wake tu na sio kuwa mke. Sasa hapo itakuwaje sasa ndugu yangu?
Huyu anasema kwamba Prince Tiffah na Nillan wanakuja lini? Akasema soon utawaona mjengoni na mama yao.
Kwa Zari anakuja.
Wanakuja wote.
Anakuja na Zari bana. Pia mimi nimeona sehemu pia wanasema na Zari anatia timu. Kwa maana yake wanakuja wote. Ni hatari nakwambia Insta muda si mrefu tunachafuka.
Kumbe tutahama.
Tutahama Insta. Zari anatetemesha nchi ya of course mdada yule ni unajua alivyo kwanza na watu wanavyomchangamkia. Itakuwa ni hatari kiukweli.
Kwani ina maana akija ndo daa yote itamuona au?
Hawezi kumuona wote ila ma interviews kama yote. Zari si ni nini? Sio unajua angekuja wale watoto peke yao, hata kufanyia interview watoto ni vigumu kwa sababu hawajui hata kuongea, hawezi kujielezea sana.
Kwa sasa Zari anafanyiwa interview kuhusu nini?
Akaenda tu Asai akafanya interview, akaulizwa tu maisha ilikuwaje, wewe ulivyokuwa uko mbali na Mondi ulijisikiaje? Ni asibu kuwa na Mondi karibu imekuwaje, unajisikiaje? Kwa maana yake Je, mnarudiana tutegemee kitu chochote?
mtarudiana.
Kuna kipunga. Kwa sababu unajua Mondi alisema kwamba wewe ni Zari anaolewa kwamba baada ya kuapishwa mwezi wa 11 pale tutakuwa na kitu kikubwa ambacho tutaoa, atafunga ndoa. Sasa ndoa ndugu yangu hatukuiona mpaka sasa hivi. Alafu Hata posa lakini asimu ndo asikie tu dalili za Zari kurudi, na dada yake anasema kwamba hivi soon tutawaona wakiwa wote Na watoto wao.
Hata posa haipo. na watoto wao.
Unaona anaweza kawa ni Zari the Boss Lady akaja mjengoni. Kinashindikana nini? Atalala wapi? Hapo ndo sasa wameshaachana sawa.
Sasa na Madale
Kwa mama mkwe. Sasa kwa nini usiende mngao kwenda kulala kwa mwenzio? Sasa hapa kidogo yani nafasi.
Nenda kwa mwenzio.
Nenda kwa mwenzio mama. Akusha mtu anakazia. Eti mama nenda kwa mwenzio. Haya bana, na Mondi akatoa yupo. Twende tu. Kwa maana anaongea kinyonge, twende tu mama. Kwani shilingi ngapi? Unalala chumba chako. Kwa Madale kwa Mondi.
Mbezi.
Mbezi Beach pale unakula upepo wa bahari. Kwa maana yake huenda inaweza katokea lolote. Lolote linaweza katokea.
Wacha tusubiri.
Acha tuone.
Wacha tusubiri. Au anasema kwamba are you pregnant? Umejificha sana ise. Akasema hapana, sina
hana mimba.
Kwa sababu kwamba nani wifi yako mpendwa kwa Diamond? Akasema kwamba alompenda kaka.
Nani huyo?
Sijui.
Anazidi kwa changanya.
So, wifi yako mpendwa ni nani?
Ni nani alompenda kaka? Yaani mwanamke ambaye Diamond alikuwa anampenda sana ndio wifi yake. Nani sasa ndugu yangu hapo anapeleka kwenye mabano? Huenda ni Zari the Boss Lady.
Kwa sababu kwamba I wish nifanye biashara na wewe kama utapendezwa, lakini amesema Esma akaja akamwambia kwamba karibu sana.
Masuala ya hela sasa hapo.
Kwa sababu kwamba nakupenda Esma, please reply hata kwa emoji, I will be happy. Akasema I love you more. Akaweka vimoji fulani vya love. Kwa sababu kwamba Taraji anaendaga kumsalimia baba yake Petiti. Anasema kwamba yes anaenda. Kwa sababu kwamba only I can say umrudie Petit, mliendana sana, mpate kaswiti tena like Taraji. Akasema Mungu akipenda inshallah.
Kwa maana yake yuko tayari kurudi kule.
Mungu akipenda.
Endapo Mungu atapenda.
Mungu aga anapenda muda wote. Unajua mtu anasema kwamba Mungu akipenda atafanya kitu fulani, kumbe mwenyewe moyoni mwake ndo anajijua. Kwa mfano kama Wema aliposema kwamba hivi Mungu siku atakaponishukia tamsamehe Kajala. Kwa Mungu akawa amemshukia muda sio mrefu, kweli akamsamehe. Kwa naye Mungu anaweza kapenda muda wote, wakarudiana.
Huyu anasema kwamba napenda kuuliza hivi maisha ya ukewenza na vile ulivyokuwa na Petitman, wapi ambapo na enjoy sana? Akasema na enjoy nikiwa single sana.
Kwa manake yupo single atakuwa huyu dada.
Eh?
Manake alipokuwa single alikuwa ana furaha sana, lakini ameingia kwenye ndoa, mambo amekuta vitu viko tofauti kabisa na jinsi alivyokuwa anafikiria.
Shagara bagara.
Kwa maana yake anajikuta haenjoy maisha. Kuwa na mwanaume bora awe single.
Bora awe single. Kuna huyu hapa anasema kwamba no question, just love from UK. Akasema thank you love. Sasa kwamba kwa nini mume wako ajibizani na kila mtu Insta? Anaonekana very cheap.
Anajibizana.
Ajibizana. Okay, kumbe ajibizana.
Ajibizana na anajibizana maana
Mimi sasa ajibizani. Okay, anasema kwamba kwa nini mume wako anajibizana na kila mtu Insta? Anaonekana cheap sana. Akasema kwamba kwa sababu Insta ndo
Inamnogea.
inamnogea, anapenda kuwa star, so mumzoe tu, mumsamee pia.
Da. Kwa maana yake mume wake kuwa Insta ni nini, anataka naye awe star.
Awe star.
Changamoto. Ni hatari sana mambo haya. Kwa maana yake naye anataka ajulikane.
Anataka naye awe star.
Jamani.
Kwa sasa kwamba anasemaje? Have you ever think about to get another baby with Petitman wakuache? Akasema kwamba maybe baadaye.
Mbona majibu yake ananichanganya?
Majibu yake yanachanganya. Kwamba ushawahi kufikiria kwamba labda kupata mtoto mwingine na Petitman wakuache?
Haeleweki.
Akasema kwamba yeah, maybe baadaye inawezekana.
Labda baadaye inawezekana. Na pia ameuliza kwamba je, mna mpango hata unaweza kufikia hata kurudiana na Petitman?
Akasema inshallah, Mungu akipenda.
Inshallah nini? Mungu akipenda. Kwa maana yake inaonekana huyu mdada kwa Peti haja move.
Hey.
Haja move on.
Kwa sasa kwamba unampenda Queen Darleen? Akasema akaja akamwambia kwamba yes, why not?
Okay.
Kwa sasa kwamba inasemekana kwamba umeachwa, ni kweli? Tumeachana, yes. Kuna maajabu.
Au hawapo au wanaamua kutupoteza au sielewi.
Poteza nguruwe.
Kaona wanaamua kutupotezea kwamba wameachana.
Huyu mwingine anasema kwamba wewe na mke wa Laizer ni ndugu au marafiki? Akasema ni mtu na mfi yake,
Okay.
kwa sababu mke wa Laizer kila siku age yupo kwa Esma.
Kwa Esma ya
Kwa sasa kwamba umegombana na ndugu yako Queen Darleen? Akasema hapana, tuko sawa kabisa. Kuna sasa kwamba kwa nini umeamua kuolewa ujumba wa tatu wakati wewe ni mrembo kiasi hicho? Akasema kwamba kuna kitu nilitaka kujifunza kabla hujajifunza, unatakiwa ujitoe sadaka kwanza.
kwamba kuna kitu alitaka kujifunza. Kwa hiyo tena
So kabla hujajifunza unatakiwa ujitoe sadaka.
Kwa maana yake yani unajua hiyo kauli kwanza, maana yake hawapote. Kuna kitu nilitaka nijifunze. Sasa ameshajifunza, ameachika. Umeelewa? Lakini hapo kuna kitu nilitaka kujifunza, kuolewa kwenye ndoa nyumba tatu, je, kuna nini?
Kabla hujajifunza.
Nitakuwa ujitoe sadaka mwenyewe, ngoja niingie nijaribu. Kwa hiyo jitoa sadaka.
Kwa sasa kwamba I love you from Uganda. Esma kaja akamwambia I love you too. Kwa sasa kwamba napenda dada Taraji jamani. Anasema kwamba kazuri, mashallah, kama mama yake dada Esma, nakupenda mno. Akaja akasema nakupenda pia my love. Kwa sasa kwamba sina swali ila nakupenda. Hapa Esma akaja akamwambia love you more my love. Kwa sasa kwamba nakupenda sana Esma. Esma akaja akamwekea vimoji fulani vya love love. Weka comment yako hapo chini na bado maswali yanaendelea.
Yanaendelea.
So tukutane tena kwenye content ambayo inakuja.